Shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Moi Bewa la Garissa limewatamausha wananchi kwa jumla na kuwaleta pamoja viongozi wa kisiasa ili kuwaliwaza waathiriwa. Kinara wa upinzani Raila Odinga alizuru hospitali kuu ya Kenyatta ambapo baadhi ya waathiriwa walioponea kifo kwa tundu la sindano wanaendelea kutibiwa baada ya kusafirishwa kwa ndege hapo jana. Odinga anasema muungano wa CORD utaunga mkono mikakati yote ya usalama itakayowekwa na serikali ili kukabiliana na kero la ugaidi nchini. Hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta alimwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet apuuzilie mbali agizo la mahakama na kuwaita kambini makurutu 10,000 wa polisi ili wapate mafunzo na kujiunga na kikosi. Shughuli ya kuwatambua makurutu hao ilisimamishwa na mahakama kutokana na madai ya ufisadi. Na katika bunge la Seneti, kiongozi wa wengi Kithure Kindiki anapendekeza kubuniwa kwa kikosi maalum kitakachokuwa na jukumu la kusambaratisha mipango ya magaidi na kuyazima mashambulizi yao.
We will require going forward a Homeland Security unit that has all the agencies together, so that when there is a response like this one, the units can perhaps work faster because they have had time to train together and they have time to internalize their standard operating procedures. Anything short of a Homeland Security unit will not give us results.
And Mr. Speaker, this country is headed the wrong direction. And security is the foundation of any nation, Mr. Speaker. Schools will not function, business will not function, everything will be dysfunctional if there's no security.
Katika muda wa miaka miwili, zaidi ya watu 300 wamepoteza maisha yao kutokana na mashambulizi ya kigaidi. Kando na kisa cha jana ambapo wanafunzi 147 walimiminiwa risasi na magaidi, maisha yalipotezwa katika mashambulizi ya Mpeketoni, Mandera, Mombasa, Gikomba na hata Eastleigh, maseneta wakishinikiza walinda usalama wabadili mkondo katika vita dhidi ya ugaidi.
We need to understand the psychology of terrorism. Indeed, this one terrorism comes from the word terror. And the whole idea of terrorism, they know they don't have capacity to bring down a government. They know that they don't have a capacity even to win a major war. But the strategy is to spread terror, to make everybody afraid, even as you are sleeping in your own house, because of fear that they can strike at any time.
We need to think like terrorists at times. This special unit should, so that we are able to be ahead of them, not always dealing with the aftermath of what they have done. That's the only way we can reach them.
Na licha ya bunge la kitaifa mwaka jana kupitisha sheria mpya za usalama ili kukabiliana na ugaidi na mifumo mingine ya utovu wa usalama, maseneta wanasema mambo bado.
Mr. Speaker, simply as arresting people, aligning them in court is no longer a deterrent as far as terrorism is concerned. We must rethink, starting all the way from the systems in the West, in our own countries. We must ask ourselves, can we deal with terrorism in the manner we deal with a simple thief? Is the judicial system sufficient to deal with the threats that we are currently facing?
Magaidi wanne waliotekeleza shambulizi la Garissa hapo jana waliuawa na walinda usalama. Mshukiwa mmoja alinaswa na anazidi kuzuiliwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.